Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, your boy Sam right here. Niva Supar Mario, mwigizaji maarufu wa kiume Tanzania, ambaye huwa chochote ambacho kinatokea kwenye industry katika Bongo Flava, Bongo Movie, Bongo Gospel, huwa anaweza akatolea kauli hilo jambo, aidha kupitia mitandao ya kijamii au katika mahojiano ambayo huwa anafanyiwa kwenye radio na kwenye TV. Alitoa povu kuhusiana na issue ambayo inamhusu Irene Uwoya na Dogo Janja kupitia IG na kusema Irene amekosea kabisa, hili haijakaa kabisa kama ndoa ya Kiislamu wala ndoa ya Kikristo, na kwamba angetakiwa waulize watu kama yeye ambao wameshawahi kufanya masuala kama hayo ya ndoa na issue zingine kama hizo. Akadai ni kiki tu. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ananyosha maelezo akidai kwamba Dogo Janja kwanza hawezi kumuoa Irene, na yote aliyoyasema Niva ninayo muda huu.
Dogo Janja kumwoa Irene sio kana kwamba haiwezekani, inawezekana, ila kwa hii kwa hii sio. Yaani mimi nakataa, labda wanialike wanionyeshe vyeti vyao vya ndoa hivi hapo. Hapo naweza angalia, lakini hivi wewe Irene namjua mimi, wewe dada yake? Hapana, Irene wewe, yaani we kwenda, hapana, haiwezekani kitu kama hiko. Mimi nakataa. Sijakamatika kabisa, labda wakamatike wengine, lakini tayari vitu vimeanza kuvuja. Kama ni kitu kinakuja basi tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu mimi napenda music. Nikimwona Keisha, nikimwona ndugu yangu wa Tanga mwenzangu Kasim Ganga, nikimwona pale mjomba Madii Pacha, umeona kwa wametumia akili kubwa sana. Lakini kwa ndoa haiko vile. Bibi harusi akae wazi, harusi ya Kiislamu yani akae tu hivi kichwa wazi, sijui kunaga ile kitu. Kuweka watu tension sio jambo baya, kuweka watu tension ni jambo zuri. Kama ni ndio nikasema, kama ni nyimbo basi Tip Top Connection itakuwa inarudi kwa mara nyingine tena kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu safari hiyo wameamua kwamba wasikashifu madada zetu, wameamua kuwafanya wawe ma queen video. Na haizuiliwi mtu kumfanya queen video kwa sababu huwezi jua labda mtu alikuwa anampenda, ni shabiki wake hivyo. Na kama ni karibu mpunga mzuri, it's okay, ni safi. Lakini sio ile kama wanavyofanya wengine kuja kudisi nini, kuanza kutafutana, kutaka kutiana mangumi tena inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tension ni nzuri, tension ni muhimu. Kustua mji kama vilivyostuka watu, kila mtu sasa hivi yani hamna habari yoyote, yani ni Uwoya Dogo Janja, Uwoya, unajua ile Uwoya Dogo Janja, yani sasa ni tiketi ya basi ukapandie ndege, ni kitu ambacho kigumu. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ukimforce mjusi kumkata miguu ili awe mkia, ni sasa tu unamtia ulemavu, hawezi kuwa nyoka.
Irene Uwoya akachukua mpunga wake kuingia kwenye hiyo video pengine, si ndio?
Irene kachukua mpunga wake. Yule mama yule bwana. Ndio maana nakwambia, ukimwangalia vizuri Irene Uwoya, Irene Uwoya ni star. Uwezo ukanishawishi akili yangu haraka haraka eti kwamba aweze kuolewa na Dogo Janja. Yeye sio taila jamani. Kwani hajui yule kama kamwacha kiumri, kamwacha mbali sana. Anajua. Lakini sasa kwamba anaweza pia yeye star akaamua kufanya kituko cha dunia, yani watu wakashangaza dunia nzima kama ilivyoshangaa ni Afrika nzima au dunia nzima kwa ujumla kwamba Irene Uwoya kuolewa na Dogo Janja. Anaweza akaamua tu pia ikawezekana. Sio, umeelewa? Ndio maana nimesema hivi, mjusi ukimkata miguu ili awe mkia haiwezekani, yani ili awe nyoka. Yani mjusi kumkata miguu ili awe nyoka haiwezekani. Sasa utamtia tu ulemavu, ataendelea kuwa mjusi. Na maana kubwa sana. Kwa hiyo sasa tuangalie kitu gani kitakachoendelea. Je, ni ndoa kweli? Hivi ni kweli kabisa muda huu wetu watakudanganya kabisa kwamba Irene Uwoya yuko kwenye saba. Saba, yani akae saba zake, akae na saba za Dogo Janja. Yani haiwezekani.